Wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, mimi nimekuja kufundisha kwa sababu mwalimu wangu Maulana ameshamaliza mada. Danieli amekuja amesema hakuna aya katika Qur'ani Muhammad mtume, wakati Maulana akatoa aya karibia 5 zinazoonyesha kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini Danieli ni mwalimu. Alipopanda hapa nikashangazwa na ualimu wake. Hawa ndio walimu wanatufelishia watoto wetu. Cha kwanza Danieli akasema Bwana asifiwe. Kosa la kwanza kabisa. 20:11 Yohana.
Yohana
20:11.
20:11 inasema hivi.
Aha.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia.
20:11 Yohana.
20:11.
Nenda 17, Yesu akawatokea akawaambia amani.
20:17.
Aha.
Yesu akawaambia
Ndio. Aha.
20:19.
Aha.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Ndio. Aha. Ndio. Sawa. Aha. Ndio. Nini? Iwe. Yeye anasema Bwana asifiwe. Shehe, soma Biblia kwanza. Sije kuwapotosha potosha watu. Salamu tu inakushinda mada utaiweza. Yaani salamu tu imemshinda ya Yesu, Bwana mada ataiweza. Lakini pointi kubwa aliyozungumza anasema hatujajibu 4:79 Qur'ani. Naomba twende shule kidogo. Mungu akasema wa arsalna nasi rasula wakafa billahi shahida. Shida yake anasema Mungu anasema nasi tumekupelekwa kwa watu kuwa ni mtume, na Mungu ni shahidi, hapahitajiwi shahidi mwingine. Hawa nasi ni kina nani waliompeleka mpaka Mungu akawa shahidi? Ndio hivyo Kristo, eh? Asante sana. Kwa hiyo tatizo waliokuwa nalo ni lile neno nasi. Kwa nini Mungu asiseme mimi, aseme nasi? Unaposema nasi unawakilisha kuna watu mbadala. Ili uwe wewe sharti useme mimi. Danieli, wewe mwalimu, unaweza ukasema nasi ikawa mimi. Kwa mfano, umeiona hii kofia hii, ukaniuliza Sheikh Shafi, kofia yako nzuri, nikakwambia tunavaa watu kama sisi. Nenda kwenye duka ambalo wanachajisha simu, yuko mwanamume au dada peke yake ndani, lakini anaandika tunachajisha simu, hasemi ninachajisha simu. Danieli mwalimu wewe. Lakini kama maneno ya mtaani, Biblia ilitumia Mwanzo 1:26 Imprimatur.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ndiyo Mungu anasema na tufanye, na tufanye, sio nifanye. Nenda ufafanuzi kaka kidogo.
Kwa sababu gani Mungu atumia wingi
Kwa nini Mungu Danieli anatumia wingi? Ehe.
akisema tufanye
Akisema tufanye
badala ya kusema nifanye?
badala ya kusema nifanye. Biblia inasemaje? Ah, jamani,
Yupo Mungu mmoja tu.
si yupo Mungu mmoja tu? Ehe.
Kuna maana mbili kueleza neno hili.
Biblia inasema kuna maana mbili ya kueleza neno hili. La kwanza, wataalamu wengine
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wake, wafuasi wake wa mbinguni.
ni nini? Wengine, endelea.
Maelezo ya namna ya pili
Maelezo ya Biblia namna ya pili anasemaje?
kwamba usemi huo kwa wingi kusema tufanye ni usemi wa fumbo tu, wataka kutuonyesha utukufu,
Kwamba usemi huo Danieli kwa wingi, kwa kusema tufanye, si usemi wa fumbo tu. Unataka kutuonyesha utukufu, ukubwa, cheo,
ukubwa, cheo, utajiri wake Mungu.
Wake Mungu nini?
Kwa Kiebrania tunasema Elohim.
Elohim. Danieli, Danieli, Danieli. Unafanya Wakristo hawajaenda shule hao? Unawafanya Wakristo hawajaenda shule, Majestic Blue hawajui? Kweli Wakristo kweli? Kweli? Akasema Mungu akawa shahidi. We Firdausi kila siku uje mwanangu. Akasema kuna watu wamempeleka alafu Mungu akawa shahidi. Na maana Mungu alishuhudia tu. Jamani, Mungu anaweza kukupeleka na yeye mwenyewe akawa shahidi. Sio maneno yangu, 5:37 Yohana, ni maandiko tu, sina cha kucheza, maandiko tu.
Naam. 5:37 kitabu cha John inasema, naye Baba alinipeleka
Inasemaje? Ndio. Yesu anasema naye Mungu au naye Baba aliyenipeleka amefanyaje?
amenishuhudia.
Amenishuhudia. Yesu kapelekwa na Mungu na Mungu kamshuhudia. Danieli wapi wewe?
Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala
Ndiyo kaka. Wala ndiyo hamkuiona.
sura yake hamkuiona.
Akasema Muhammad hajui siri. Jamani, kutojua siri za Mungu jamani, siri zingine sio lazima zijulikane. Muhammad aliulizwa kiama, akasema aka mimi sijui kiama. Ndio hii unakuwa sio mtume kwa sababu hujui siri ya kiama. Yesu unajua? 24:36 Mathayo.
Naam, 24:36 kitabu cha Mathayo
Mimi nilikuwa namtaka Ndacha yule kakimbia kaboronga hapa, kakimbia kamwachia shifa Danieli.
inasema, lakini habari ya siku ile
Yesu anasema lakini habari ya siku ile
na saa ile
na ile,
hakuna ijuaye,
Yesu anasema hakuna anayejua.
hata malaika walio mbinguni
Malaika wa mbinguni hawajui,
wala mwana,
Yesu mwenyewe hajui. Nani? Nani?
ila Baba peke yake.
Nani? Mungu peke yake. Sasa mleteni basi, msiweke hapa, Amiri anazichukua.
Naam.
Msalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala.
Danieli akaja kitu kimoja, namfundisha shule Danieli sasa. Akasema kuna kizazi cha Isiaka na Yakobo. Akatoa aya inayopatikana katika 29:27 Qur'an. Alitoa hii aya. Jamani, sikilizeni Kiswahili kidogo hiki. Waislamu sikilizeni Kiswahili. Mtaleta hela msio na wasiwasi. Sikilizeni kwanza Kiswahili hiki. Mimi nawapeleka shule kwa Kiswahili.
Naam, tucheze shule.
Twende hapo 29:27.
Inasema, na tulimpa kumzaa Nabii Ishaqa
Ndio. Jamani sikilizeni, ye Danieli alipita hapa, tukampa kumzaa Nabii Isihaka. Lakini histori ukisoma nyuma inazungumzia Ibrahimu ndio aliyepewa akamzaa Isihaka. Endelea.
na kumjukuu Nabii Yaqub,
Na kumjukuu Nabii Yakubu.
na tukauweka katika kizazi chake unabii.
Na tukaweka katika kizazi chake. Kizazi chake sio cha Isiaka, sio cha Yakobo, ni kizazi cha Ibrahimu kikapewa unabii. Kizazi cha Ibrahimu ni nani na nani? Nyakati wa Kwanza 1:28.
Na wana wa Ibrahimu
Na hao wana wa Ibrahimu kizazi chao ni Isaka na nani?
ni Isaka na Ishmaeli.
Na Ismaili. Kwa hiyo ndani ya Isaka na Ismaili wametoka nani? Na Muhammad katoka kwa nani? Na kwa hiyo naye ni wewe umesoma wapi Danieli? Ndacha kwa kuacha mzigo mkubwa wewe. Mimi Kiswahili tu, Kiswahili tu, sina maneno mengi. Nawafundisha hawa hawaelewi wanachosomeshwa. Maulana katoka, Mungu gani mnayemtangaza kapauka mpa utume? Muhammad mmemkataa. Waislamu nazungumza Kiswahili kidogo, dakika tatu hizi nazungumza Kiswahili. Utume uko hivi, swahibu risala, kuna mtu aliyepewa utume na arisala na utume. Arsala yursilu arsilu irsalan. Aliyetoa utume ni Mungu, Chukua utume kwa ule Muhammad ni Jibrilu, aliyepewa utume ni Muhammad, aliyefikishiwa utume ni watu. Imeisha muda.
Muda umekwisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Takbir! Haya, napenda kuchukua nafasi hii kumrejeshea microphone mwenyekiti mwenza kwa ajili ya kuingia kwenye kipindi cha maswali na majibu. Swali litaulizwa dakika 3 na litajibiwa kwa dakika 5. Tufanyeni haraka haraka kutokana na muda wetu tuliokuwa nao. Karibu mwenyekiti mwenza.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Naam, sasa tumefikia mahali pa kuweza kuulizana maswali. Kutakuwa na swali kutoka upande wa Wakristo, na swali hili la kwanza linaletwa na Mwalimu Ndacha. Nimkaribishe Mwalimu Ndacha kwa ajili ya swali kwa dakika 3. Bwana Yesu apewe sifa.
Haya, kwanza Shafii, kwanza wewe ulibaki hapo dakika 20, nilitaka unyanyuke, lakini ukajificha na hapo.